Baba, ni saa ya pekee tena tukiwa chini ya uwepo wako, tayari kujifunza neno lako la uzima utakalokwenda kuliachilia kwetu katika jioni hii ya pekee. Wewe ni Mungu utufundishaye ili tupate faida. Ni saa ya pekee umeandaa maarifa ya kiungu, kwa maana e Bwana, kila elimu inayoteremka kutoka kwako Mungu wa pekee ni kwa kusudi la kuleta faida katika maisha yetu ya sasa na hata katika ulimwengu ujao. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako ya pekee itutegemeze kupokea. Roho Mtakatifu mwalimu atufundishe kwa hekima yote ya kiungu ili tupate kujengwa na kuwa wakamilifu hata siku ya kuja kwako. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, nina imani shetani huna nafasi katikati yetu, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huna sehemu katikati ya watumwa na wadogo hao walio tayari kulipokea neno la Mungu, na kuapisha. Achia fahamu zao, achia masikio yao ya rohoni, achia akili zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaalika uwezo wa nguvu za Mungu kuwaweka huru kwa utukufu wa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Karibu mtumishi.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nasalimu kanisa la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibuni katika ibada ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena ya kuwepo mahali hapa. Hakika Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni mwema sana. Ni mshukuru mchungaji, lakini nashukuru viongozi wa kanisa hili zaidi sana na washirika wa mahali hapa. Hakika Mungu awabariki sana kwa upendo wenu. Nimeshuhudia upendo mkubwa sana ambao sijawahi kupata. Mungu awabariki sana. Amen. Basi turejee katika somo ambalo tumekuwa nalo tangu siku ya Jumapili, somo lenye kichwa cha somo kinachosema maombi yenye majibu mbele za Mungu. Ziko siri ambazo tunatamani kuweza kuzifahamu kabisa, maana ufalme huwa Mungu unajengwa kwa maarifa. Msingi wa Mkristo ni kujaa maarifa, tena maarifa ya neno la Mungu. Kama Mkristo ukikosa maarifa, Mungu anaweza akakutumia, lakini si katika viwango ambavyo yeye anahitaji. Kwa kadri unavyoendelea kumjua Mungu na kujaa maarifa, ndivyo Mungu anaendelea kujifunua na kujidhihirisha kwako. Ndipo unaweza kugundua ninatumikaje katika mazingira gani, lakini ndipo unajua udhaifu wako uko wapi kwa jinsi unavyoendelea kumjua Mungu. Kwa hiyo ni shauku yangu hata tunapokuwepo majumbani, tutengeneze namna ya kutamani kujengwa katika maarifa. Ndiyo, wakati mwingine miili yetu ni dhaifu na tuna magonjwa, tuna shida, lakini hizo hazimaanishi ya kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo katika shida, Mungu yupo katika raha. Ukimjua Mungu hata kama ukipitia katika mazingira gani. Paulo anasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Ni kukosa nguo? Ni kukosa fedha? Kwa hiyo utagundua kwamba hakuna chochote ambacho sisi tuliomwishia Kristo, kwa maana kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Yaani wokovu ni kusema liwalo na liwe. Huo ndio wokovu. Wokovu ni liwalo na liwe. Utoe mwili wako kwa ajili ya Bwana, naye Bwana atakutunza. Utoe ujana wako kwa ajili ya Bwana, naye Bwana atakuhifadhi. Usiangalie yanayotazamika katika ulimwengu huu. Wewe mwangalie Yesu tu aliyesulubiwa, maana mwanadamu hakusulubiwa kwa ajili yako, bali yuko aliyekufa kwa ajili yako. Sasa je, nimwangalie baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, au nimwangalie Mungu? Maandiko yamesema sikuja kuleta amani bali upanga. Nimekuja kumfitini mtu na baba yake, mkwe na mkwe mtu, vivyo hivyo adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Siku zote adui hatoki mbali. Hata adui wa kanisa yuko kanisani. Hata adui wa malangoni pako yuko katika nyumba yako. Huenda ni mume wako, mke wako, mtoto wako. Hakuna mchawi anayetoka Kigoma kuja kukuloga. Anayekuloga anakujua. Ukiyafahamu haya, ni lazima ukae imara na umwishie Kristo kweli kweli. Hakika Bwana yupo kwa wale wanaomtafuta na wale wanaomwishia yeye. Unapomwendea Bwana kwa njia yoyote ile, usiangalie udhaifu ulio nao, hata kama unaumwa. Wewe muone Bwana ya kwamba ni mwema hata katika shida hiyo. Bwana atashughulika na shida yako. Si kwamba haoni, anaona. Si kwamba hasikii, anasikia. Lakini Bwana ni wa nyakati na majira. Atendapo yeye, kila mmoja atabaki na kushangaa, kwa sababu wakati wa Bwana ukifika, kila kinywa cha mwanadamu kinanyamaza kimya. Kila aliyekusota atamtukuza Mungu wako. Wache wa kudhihaki, wache wa kusimama, lakini ng'ang'ana na huyu Yesu. Ninakutia moyo kijana, mtoto, mama, baba, ya kwamba hebu tumshikilie Yesu hata kama ni maskini kiasi gani. Yesu sio maskini wala sio tajiri. Yesu ni wa wote. Siku ya Jumapili Mungu alitupa neema ya kupita mahali mahali, na tulijaribu kujenga msingi katika somo ambalo tulijaribu kuliangalia. Tulianza kuangalia utangulizi katika Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10. Tukaona maandiko yanatuambia iwapo chuma kipati wala mtu akinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu, lakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Tukagundua ya kwamba mtu mwenye hekima au mtu mwenye maarifa ana nguvu, na kila anayezidi katika kuongeza maarifa na hasa maarifa ya Mungu, huyu mtu anaongeza uwezo. Kwa namna unavyozidi kujaa maarifa juu ya ndoa yako, kwa namna unavyozidi kujaa maarifa juu ya ibada, juu ya maombi, hapo ndipo unapozidi kuona mambo fulani yanafunguka, amani ndani ya moyo wako inajaa, lakini hata kule kutumia nguvu kwako kunapungua. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kiasi kwamba sisi ni kufuata maelekezo ya Mungu kwa jinsi anavyotaka ili milango iweze kufunguka. Kuna mahali panahitaji nguvu, kuomba kwa nguvu. Kuna mahali kunahitaji kuomba kwa maarifa sana, kiasi kwamba kama usipotumia maarifa utajikuta hata kama utatumia nguvu gani kiasi gani kuzalisha matokeo katika ulimwengu wa roho itakuwa ni uchache sana. Ndiyo, Mungu anatuhitaji tuwe na bidii, lakini siku ya leo nataka nikwambie ni bidii gani ambayo unaweza ukaitumia katika kumwomba Mungu naye Mungu akasikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanazungumza katika Mithali nadhani 16:16. Hebu nisome hili andiko kabla sijaenda kuzungumza kile ambacho tunakwenda kukizungumza jioni ya leo. Mithali 16:16 inasema, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu, na yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Andiko la ajabu sana. Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Ni swali ambalo mwandishi anatuuliza. Yeye anazungumza katika mstari unaofuata, anasema, na yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Mtu mwenye hekima, mtu mwenye maarifa, mtu mwenye ufahamu ana nguvu kuliko mtu mwenye fedha, mtu mwenye dhahabu katika ulimwengu huu. Ukitaka kuamini hilo, jaribu kuangalia maombi ya Suleiman. Wakati Suleiman anaingia katika kurithi kiti cha Daudi, jambo la kwanza ambalo Mungu alimtokea Suleiman katika ndoto, akamwambia Suleiman, mwanangu, chagua chochote unachokihitaji. Suleiman alikuwa na uwezo wa kuchagua fedha, majumba, magari, umaarufu wa dunia hii. Lakini hebu angalia kitu ambacho Suleiman alikizungumza. Suleiman anasema, E Mungu, unijalie hekima na maarifa. Ina maana kitu ambacho Suleiman alikiomba, maandiko yanatueleza ya kwamba kwa sababu Mungu alimwona Suleiman moyo wake umechagua kitu chema, basi hata zile fedha Ambazo Sulemani hakuziomba, zile dhahabu, yale magari ambayo Sulemani hakuyaomba yaliweza kuja kwa kuomba kitu hiki kimoja tu kikubwa, hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote ukilitenda kwa hekima na maarifa utafanikiwa. Kila jambo kuna namna yake ya kufanya. Hata biashara inahitaji maarifa, hata kulima kunahitaji maarifa, kuzungumza kunahitaji maarifa na hekima. Yote haya kama tukigundua, tukakaa katika nia ya kumhitaji Mungu atujaze maarifa, tumwelewe Mungu, hatutakuwa na haja ya kuanza kuhubiri ya kwamba suruali ni dhambi, kwa sababu tayari una maarifa, unajua ya kwamba ni dhambi. Hatutaanza kuanza kufundishana mambo ambayo tunapoteza muda, kwa sababu tayari maarifa yako yamejaa ndani kwa habari ya kumjua Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tulijaribu kutazama, tukasema moja ya njia itakayoweza kukusaidia wewe uweze kuomba na kupata au kuleta majibu yenye matokeo ni kuomba sawasawa na neno la Mungu. Ni moja ya njia ambayo tuliangalia, tukasema ikiwa kama tutayafahamu mapenzi ya Mungu katika kile ambacho tunakiomba, ikiwa kama tutaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, basi itakuwa ni rahisi kwetu kupata majibu, kwa sababu tayari tumeomba moyo wa Mungu. Tukasoma neno la Mungu katika hii Yohana Mtakatifu. Najaribu kukukumbushia tu kile ambacho tumejifunza kwa siku ya Jumapili. Yohana Mtakatifu ile sura ya 15, naomba nirudie andiko hili maana ni andiko zuri na la msingi sana. Yohana Mtakatifu na ile sura ya 15 na mstari wa 7 inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hebu jaribu kuangalia jinsi maandiko yanavyozungumza. Yanasema tukikaa ndani ya Yesu Kristo na maneno yake yakakaa ndani yetu, tuombe lolote lolote na sisi tutatendewa. Lakini sharti hapo kabla ni nini? Sharti ni sisi tukae ndani ya Yesu kupitia neno lake. Ina maana tulifahamu neno la Mungu. Tukilijua neno la Mungu, Daudi anasema katika Zaburi ya 119 na mstari wa 105 ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Ina maana neno kuwa taa ya miguu yako linafanyika kuwa mwangaza, linakumlikia. Utatembea katika njia iliyonyooka kwa sababu unaongozwa na neno lako. Mahali fulani katika Zaburi ya 25 na mstari wa 4, nadhani ni maombi ya Daudi, anaomba anasema, E Bwana, unijulishe njia zako na kunifundisha mapito yako. Ni maombi ambayo mtu huyu anayaomba ili aweze kujulishwa njia za Mungu. Na njia za Mungu tunazijuaje? Kupitia neno lake. Maandiko yanasema ya kwamba yale yote yaliyotendeka wakati ule wa zamani wa Agano la Kale yamefanyika kuwa mfano kwetu, ili sisi tusije tukawa kama hao, tukaangamia kama wao walivyoangamia. Kwa hiyo tunaposoma historia ya Biblia inatupa mfano wa kuelewa ya kwamba wana wa Israeli walinung'unika mbele za Bwana, Bwana akawaadhibu. Walifanya makosa, Bwana akawapeleka utumwani mara kadhaa. Tukijua maandiko yamezungumza nini kwa habari ya maisha yetu na tukiweka neno la Mungu moyoni mwetu, hapo ndipo maandiko yanasema tutaupendeza moyo wa Mungu na tutakuwa na tiketi ya kuomba neno lolote na sisi tutatendewa. Ina maana kutenda kwa Mungu kuna
Endana na kwa jinsi gani ambavyo mtu analifahamu neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa jinsi gani ambavyo mtu analifahamu neno la Mungu na kwenda kulisema mbele za Mungu. Neno la Mungu limezungumza nini juu ya maisha yako? Limezungumza nini juu ya familia yako? Limezungumza nini juu ya unachokiomba? Kuna namna neno la Mungu limezungumza. Ukifahamu hivyo, ina maana unapeleka maombi yako huku ukiambatanisha na neno unalolijua. Ni sawasawa na mtu anayedai haki yake akiwa na hati. Unajua ni ngumu kwenda kudai ikiwa kama hauna kithibitisho cha madai hayo. Sija kukopesha, nithibitishia kwamba nilikukopesha lini, saa ngapi, sehemu gani. Na haki gani ya kupewa hiki unachokiomba? Tatizo sio kuomba, tatizo una haki gani katika hiki unachokiomba? Unafahamu nini juu ya neno langu mimi Mungu nililolisema kwa habari ya hiki ulichokiomba, nami nikutendee. Bwana Yesu atusaidie sana. Maombi yenye majibu mbele za Mungu. Kwa hiyo kumbe ninapaswa kujitahidi sana kuweza kulielewa neno, na ndio maana maandiko yanasema neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu, na tena anasema katika hekima yote. Yaani katika hekima ni katika maarifa yote. Ina maana Mkristo yeyote anatakiwa kujazwa maarifa ya neno la Mungu, na tena neno la Mungu linasema lijae kwa wingi katika hekima yote. Madhara ya kutokujaza neno la Mungu ni madhara ya kujaza vitu vya dunia. Usipolijaza neno la Mungu ndani yako, uwe na uhakika ya kwamba kitu kingine kitakachoujaza moyo wako hakitakuwa cha kimungu. Na ndio maana tunaposoma katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? Hebu ninataka nikupe tahadhari kidogo hapo. Anaposema imani chanzo chake ni kusikia, anamaanisha ya kwamba chochote unachokisikia kinajenga imani ndani yako. Na ndio maana jaribu tu kuchukulia mfano mtoto wako. Alikuwa anaenda center, anapita, amezoea kuimba nyimbo za kimungu na kwaya na kadhalika, anamjua Mungu vizuri huyo mtoto. Lakini alipokuwa anapita mara ya kwanza mahali fulani center, alisikia muziki wa dunia unapigwa pale. Kwa kadri alivyokuwa anasikia siku hadi siku, utajikuta ya kwamba kile kitu kinazaliwa ndani yake. Unaweza kujiuliza, mbona mtoto huyu anaimba tena nyimbo hizi? Amezijua wapi? Imani chanzo chake ni kusikia. Alisikia, ile imani ikajengeka ndani yake. Chochote unachokisikia mwana wa Mungu kinajenga imani ndani yako. Na ndio maana maandiko yanasema mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia njema. Kwa nini yanaharibu tabia njema? Kwa sababu mtu mmoja anazungumza na wewe unayesikia unakula kwa imani, unakuwa unakula kile anachokizungumza. Na ndio maana unaweza kukuta kuambatana kwa marafiki wawili, lazima tabia za rafiki wako mbaya utazichukua hata kama hukutaka, kwa sababu mliambatana. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Mahali fulani Yesu akawatahadharisha wanafunzi wake, anasema jiangalieni jinsi msikiavyo. Siku moja niko kwenye daladala ninaenda mahali. Ndani ya daladala ile kulikuwa na mama fulani ambaye alikuwa anaenda ibadani. Lakini kule anapoenda ibadani ni kwa nabii fulani ambaye mimi ninamjua kama nabii wa uongo. Mama yule tulipokuwa tukimwambia kwamba mama, toka huko kumeharibika, mama yule hakuweza kutuelewa. Anasema, wanangu, piga ua garagaza, uweze ukanitoa huko. Kwa nini? Imani yake imejengwa huko. Na kitu ambacho shetani anakifanya baada ya kukuaminisha imani yake, anaweka ukuta wa kufikiri usiweze kutoka hapo. Anakutengenezea mipaka ili usiweze kutoka hapo. Kufikiri kwako kutakuwa huko. Na kibaya zaidi kwa watumishi hawa wa uongo na manabii wa uongo, watu hawa washirika wao wanawaamini wao zaidi kuliko kumwamini Mungu. Ndio maana unakuta si hapa anachukua picha yake anaenda kubandika ukutani chumbani kwake, akitaka kwenda kulala anapiga magoti kwenye picha hiyo anaomba. Yaani ni sawasawa anamuomba Mungu wake ni nabii wala sio Mungu. Lakini maandiko yanasema amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa faida ya kulielewa neno la Mungu sasa? Kazi ya mtumishi wa Mungu, kazi yangu hapa mimi sio kukufanya wewe unione mimi. Kazi yangu ni kukuonyesha njia wewe umuone Mungu. Watumishi wa Mungu ni daraja la wewe kumwona Mungu, wala sio daraja la wewe unitegemee mimi. Ninakufundisha, na ndio maana tuko hapa tunajifunza njia za jinsi gani tunaweza tukaomba wenyewe tukamwona Mungu. Sianzi kukuambia sasa simama tuombe. Tutasimama tutaomba, lakini ninataka nikupe
Sasa watumishi wengi wa leo hawawafundishi watu njia za kumwona Mungu, bali wanawafundisha watu njia za kuwaona wao. Ndio maana unakuta mtumishi anajulikana kuliko Mungu. Na wacha nikwambie, mtumishi yoyote anayejulikana kuliko Mungu, huyo sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi yoyote ambaye anajulikana kuliko huyu Mungu anayemwabudu, huyo ni mtumishi wa uongo. Maandiko yanatueleza kwa habari ya Matendo, katika Matendo sura ya 8, kwa habari ya mtu mmoja Simoni mchawi. Maandiko yanasema Simoni alikuwa anajitangaza, anasema yeye ni mtu mkubwa. Na mtumishi yoyote anayejitangaza yeye ni mtu mkubwa, anajiita nabii mkuu, mtume mkuu, huyo sio mtumishi wa Mungu. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo tunazungumza kwa habari ya kulijua neno la Mungu na kulisema mbele za Mungu. Hii ndiyo njia ya kwanza. Sasa hebu naomba nikusomee maandiko katika Mathayo sura ya 4, Mathayo mtakatifu hii sura ya 4, tuone kwa habari ya kujaribiwa kwa Yesu. Kuna kitu ninachotaka nikwambie hapa cha siri kidogo. Nianzie mstari wa 3. Maandiko yanasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kitu ambacho ninataka kukuonyesha hapa ni hiki. Nisikilize tu nikwambie jambo la siri sana yamkini usilolijua. Hebu angalia jinsi shetani anavyokwenda kumjaribu Yesu. Na kumbuka Yesu ni Mungu. Katika huu mstari wa 6 shetani anazungumza sasa. Huyu ni shetani anazungumza, anasema, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Huyu anayeongea ni shetani, na anaongea kupitia neno la Mungu. Anasema imeandikwa. Ina maana kumbe shetani analijua neno la Mungu. Yaani shetani anamjaribu Yesu kupitia maandiko. Sasa jaribu kufikiria, je, Yesu ajiangushe chini kwa sababu neno la Mungu limesema atakuagizia malaika zake wa kuchukua usije ukajikwaa mguu wako? Kumbe shetani naye anamshtaki mtu kwa neno. Maandiko yanazungumza katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 8 na wa 9 na kuendelea, anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka huku na huku, amtafute mtu afanye nini? Ameze. Maandiko yanamuita shetani kama mshtaki wetu. Ni mshtaki wetu kwa nini? Shetani ana tabia ya kwenda kumshtaki Mkristo mbele za Mungu. Anamshtakije? Kupitia neno la Mungu. Mungu umesema ya kwamba wanaopenda dunia hawakupendi wewe. Mbona huyu anaipenda dunia na bado anaendelea kumlinda? Shetani anaenda kwa neno, anasema imeandikwa. Nikawa najaribu kutafakari kwa kina, nikagundua kwamba kumbe shetani naye ana Biblia, na shetani analifahamu neno, na shetani hafanyi kazi nje na neno la Mungu. Kazi ya shetani ni kupindua neno la Mungu. Maandiko yanasema mkila mti huu mtakufa, lakini yeye anakuja anasema mkila hamtakufa. Kazi ya shetani ni kupindua, kugeuza neno la Mungu. Na shetani mara nyingi atazungumza uongo kidogo na atazungumza ukweli 90%. Usipokuwa makini kuweza kuzijua mbinu za shetani, unaweza ukajikuta unatendea kazi kitu ambacho unadhani ni kweli, kumbe ni shetani amekudanganya. Chochote anachokizungumza shetani, hata kama ni cha kweli, ni uongo. Maandiko yanasema shetani naye kama malaika wa nuru anajigeuza kama malaika wa nini? Wa nuru, anajigeuza kama muamini. Shetani naye amefunga kitambaa wala hapaki makeup. Na kibaya zaidi, shetani kwa sasa yuko kanisani. Shetani kwa sasa ameokoka. Shetani ameimba kwaya. Shetani wa sasa wala hana kwato na mapembe. Shetani wa sasa ni mhubiri wa Injili. Ndiyo maana inahitajika macho ya rohoni kuweza
Kuona na kujua. Usimtazame mtu tu kama mimi kwa sababu anahubiri, kwa sababu anaimba kwaya, kwa sababu anamtaja Yesu na Mungu. Muamini kwa sababu ni Mungu amekuthibitishia kupitia neno lake. Lakini pia usiwe mwepesi wa kusema kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu. Usiwe mwepesi wa kusema hivyo, maana unaole ukisema kwamba sio mtumishi wa Mungu lakini ni mtumishi wa Mungu. Kabla haujapata last conclusion, nenda mbele za Mungu, muulize Mungu kwa habari ya mtumishi huyo, na Mungu atakwambia. Shetani anasema imeandikwa. Shetani anatushitaki kwa neno. Nikawa nasikia vijana fulani na wanadamu fulani wanazungumza, wanasema hivi, wanasema mtumishi, wewe unasema tu, lakini sisi ni vijana, mili inachemka, lazima tuwe na wapenzi. Mtumishi, wewe unasema tu, ni wanadamu tunayo madhaifu, hata maandiko yanasema hivyo. Mtumishi, yani wanampa shetani uhalali wa kuwatawala. Watu hao wamekufa wangali hai. Nikwambie kitu kimoja, shetani hatahukumiwa kwa sababu ulizini. Yaani kwa sababu umezini, sasa shetani haibebe hatia hiyo. Ulizini, utahukumiwa kwa kuzini kwako, na shetani atakaa pembeni. Haukulifuata neno la Mungu. Kitu nilichokigundua ni kwamba utakatifu ni maamuzi na kutenda dhambi ni maamuzi ya mtu pia. Ukiamua kuwa mtakatifu inawezekana. Ukiamua kutenda dhambi inawezekana. Kazi ya shetani ni kukushawishi kutengeneza mazingira ya wewe kutenda dhambi, lakini hakulazimishi kutenda dhambi. Na ndio maana kabla haujatenda dhambi ile, moyoni mwako ulisikia hukumu. Kuna vitu vikawa vinapishana, vinasema fanya usifanye, fanya usifanye. Ina maana chochote ulichokifanya ulichagua mwenyewe. Yoshua anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Ina maana kumbe kumtumikia mtu au mwanadamu au kumtumikia Mungu au shetani ni swala la kuchagua. Maandiko yanasema nimekuwekea mbele yako baraka na uzima. Tena maandiko yanakusaidia kuchagua, yanasema chagua uzima upate kuwa hai wewe na uzao wako. Kumbe hata kuwa mtakatifu inawezekana mtu akiamua. Kuishinda dhambi inawezekana. Ninamtolea mfano Yusufu aliyeamua. Yusufu anasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Yusufu hakungoja Roho Mtakatifu ashuke anene kwa lugha. Maandiko anasema wewe mke wa Potifa, hata kama nikikaa uchi, lakini mimi ninachokijua sitaki nimkose Mungu wangu. Utakatifu na kuwa na Mungu ni maamuzi. Ibada katika roho, katika kanisa fulani ni kuamua ya kwamba sisi mahali hapa tumeamua kulisimamisha jina la Bwana, hakuna mtu atakayetutikisa. Ni maamuzi na Mungu anakuwa hapo. Wala usianze kuleta bla bla, shetani alinipitia. Alikupitia saa ngapi? Alikushika mkono wewe mkaenda wapi shetani? Ulichokifanya uliamua. Haleluya, kanisa la Bwana. Yesu atusaidie sana. Sasa kitu nilichotaka kukuonyesha hapa ni kwa jinsi gani shetani alivyo. Kumbe shetani anajua maandiko. Sasa inakuwaje kama shetani anajua maandiko wewe usijue maandiko? Yaani shetani anaenda kumjaribu Yesu, anasema imeandikwa. Na kweli ukienda kuangalia katika maandiko, kila alichokisema shetani kiko katika Zaburi ya 92. Na unaona ya kwamba labda tukisoma mstari wa 7, Yesu akamwambia tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yaani Yesu anamshinda shetani kwa neno. Shetani ametumia neno na wewe tumia neno. Haleluya. Kumbuka Yesu alikuwa ni Mungu, hakuanza kusema toka shetani, wewe unanichezea mimi na mamlaka niliyo nayo. Yesu mwenyewe alitumia neno kumshinda shetani. Na vivyo hivyo sisi tunatakiwa kutumia neno kumshinda shetani. Tukiweka mkutano tunamwambia shetani nyamaza kimya. Hii ni kazi ya Bwana. Maandiko yanasema katika Filipi 1:6 ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi hii mioyoni mwetu Ataikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Tunaona mambo yanakaa vizuri, wala hatutumii nguvu, kwa sababu tunaenda sawasawa na neno. Hata kama shetani akija akitusemesha, akileta pointi zake ambazo kama zina mashiko, tunamwambia nyamaza shetani. Imeandikwa katika Warumi 16:20 ya kwamba naye Mungu wa amani atakuseta chini ya miguu yetu. Lazima tumwendee Mungu kwa hoja zenye nguvu. Hatupeleki maneno yetu brabra ya kwamba Mungu tunahitaji ibada ya leo iwe na nguvu. Kwa mamlaka gani? Kwa neno gani alilolisema Mungu kwa habari ya ibada? Maandiko yanasema kwa habari ya yule mwanamke Msamaria, maandiko yanasema saa yaja mwanamke ambapo wamwabuduo Bwana watamwabudu katika roho na nini. Na hivyo sisi Mungu leo kama wale watu uliowatabiria andiko hili, tunatamani kukuabudu katika roho na kweli. Mungu anashuka. Haleluya. Hoja zenye nguvu. Jenga hoja mbele za Bwana kwa habari ya familia yako, kwa habari ya watoto wako. Waombee watoto wako kwa neno, wakabidhi watoto wako mbele za Bwana, wala usisubiri mtu aje kukabidhi watoto wako. Waweke chini ya mamlaka ya Mungu. Unapotaka kwenda kulala, waambie Mungu, watoto wangu hawa, yamkini hata walipokuwa shuleni na mizunguko waliokuwa nayo, wamekutana na vitu vya tofauti. E Mungu, ninawaweka wakfu mbele zako, wakakufaa kwa utumishi wako. Mkabidhi Bwana mali zako, mkabidhi Bwana nyumba yako, mkabidhi Bwana uzao wako, kabidhi kazi zako. Kabla sijaenda kwenye biashara yangu, ninaanza kutabiri ushindi ya kwamba Bwana umesema utalinda kazi yangu, na tazama ninaenda katika kazi hii. Ninatamani Bwana ukanitangulie sawasawa na neno lako, uniongoze katika njia iliyonyoka. Bwana anakuongoza. Haya ndiyo mambo tunayohitaji katika kanisa, tuweze kulijenga kanisa lenye nguvu. Kulijenga kanisa lenye nguvu ni mchakato, sio mchakato wa siku moja. Kuna wengine watatoka, wengine wataingia, wengine walikuwa maarufu, wengine hawakuwa maarufu, lakini kitu tunachokihitaji ni kulitengeneza kanisa analolikubali Bwana, sio kanisa analolikubali mtu fulani. Maana ni afadhali kukubaliwa na Mungu kuliko kukubaliwa na wanadamu. Hatutamani tuzungumzwe vyema midomoni mwa watu, tunatamani Bwana tuzungumze vyema ya kwamba mahali pale nimelisimamisha jina langu. Hata shetani anapokuwa anapita anazunguka, Mungu anajivuna, anasema umeiona madhabahu ile shetani, hauna mamlaka kwa sababu nimeizingira jina langu mahali hapo. Lazima tuwe watu ambao Mungu anajivunia. Ninapomsoma Ayubu, Mungu ilifikia hatua akajivunia Ayubu. Yaani hata shetani alipoleta hoja anasema si ni kwa sababu umemzingira, lakini Mungu alimwambia ya kwamba shetani, hata kama ukienda Ayubu hatanikana. Lazima na sisi hata kama wakituondolea mali zote, lakini tubakiwe na kitu kimoja tu, jina la Bwana libaki maishani mwetu. Hicho ndicho kitu cha kulinda ule uwepo wa Mungu, ule uwepo wa Mungu uwe nami. Musa anasema usipoenda nasi usitutoe hapa. Ukitaka kuamini ya kwamba hata sasa unavyojidharau mbele za Mungu, mwache Mungu, hapo ndipo utakapojua. Jaribu tu kuacha ibada, uone maisha yako yatakavyokuwa. Ninaposoma habari za Yesu na mwanapunda walipokuwa wanaelekea Yerusalemu, maandiko yanasema wakatanda kanga, mitende na kadhalika, punda akawa anapita. Kumbuka, aliyekuwa anakanyaga zile kanga alikuwa ni punda, aliyekuwa anakanyaga mitende alikuwa ni punda. Alipokuwa wanashangilia, punda anatikisa kichwa, anasema aisee, leo nimekuwa mfalme, wananishangilia wa ndugu. Punda anamuingiza Yesu Yerusalemu kwa madaa, akizani ni yeye anashangiliwa, lakini kumbe anashangiliwa kwa sababu ya aliyembeba. Thamani ya punda ilionekana kwa sababu amembeba Yesu. Yesu aliposhuka kwenye punda, historia ya punda iliishia hapo. Maandiko yatueleza kwamba punda alienda wapi, hakuzungumzwa tena. Kumbe thamani ya punda ilikuwa kwa sababu ya kile alichokibeba. Na ndivyo ninavyokuambia wewe, thamani yako ni kwa sababu ya yule Yesu uliyembeba. Ukitaka thamani yako ishuke, mwache Yesu uone.
Kama unaunga, imba Yesu ni Bwana. Ni nani anayeweza kushangilia anapolala njaa? Anamshukuru Mungu, anamwambia Mungu, nimekula jana, leo ninakushukuru. Mungu anahitaji watu wenye imani hiyo, sio watu ambao wanalala njaa siku moja wanalalamika, hivi Mungu wewe haupo, haunioni? Hapana, Mungu sio hivyo. Je, tupate mema nasi tusipatwe na mabaya? Mbona wanena kama wanawake wapumbavu? Ewe mwanamke, mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Yamkini Bwana anakuimarisha katika hali hiyo. Ninataka nikwambie wewe, ukiri wako uwe ni Bwana ni asante. Tunapokuwa ni wagonjwa hatuwezi, Bwana asante, kwa maana ni njia unayonipeleka katika utukufu hata utukufu. Jifunze kumshukuru Mungu. Jifunze kumtukuza Mungu. Jifunze kuimba nyimbo za sifa katika magumu. Utamwona Bwana akishuka, Bwana akikusaidia. Haleluya, wana wa Mungu. Tunazungumza kwa habari ya maombi yenye majibu, kuomba sawasawa na neno la Mungu. Soma sana neno la Mungu, soma sana neno la Mungu. Na ndio maana hata mahali hapa ninadhani viko vipindi vingi vya kujifunza neno la Mungu mahali hapa. Na nataka nikwambie kitu kikubwa kinachotuleta hapa ni kusikia Mungu anasema nini kupitia neno lake. Ibada yoyote ikizidi baada ya neno la Mungu, hiyo sio ibada. Lazima tuwe na muda wa kusikiliza Mungu anasema nini. Na yamkini uko hapa unasema hujawahi sikia sauti ya Mungu. Sikiliza nikwambie. Yaani usije ukasema hujawahi sikia sauti ya Mungu. Sauti ya kwanza aliyopewa mwanadamu ni neno lake. Kila siku sauti ya Mungu unaisikia. Wewe ni shingo lako tu unataka Mungu anene nawe kama mwanadamu. Ni viwango. Ni viwango. Si rahisi tu Mungu akupe wema wake. Ni jambo la kwanza wewe kumwamini Mungu, lakini ni jambo jingine Mungu kukuamini wewe. It is a process, ni mchakato. Mpaka Mungu akuamini ni mchakato wa muda mrefu. Ndio maana kuna haja ya kulishika pale Mungu alipokuweka. Huku ukinyenyekea na kumwambia Mungu, wewe mwenyewe wajua. Kwa kadri unavyotumika kwa uaminifu katika eneo lililopo, ndipo Mungu anapoendelea kukusogeza juu. Tumika kwa uaminifu hapo Mungu alipokuweka. Kuna namna nyingi ambazo Mungu anasema. Anasema. Kanisa lolote lisiloongozwa na sauti ya Mungu, hilo limekufa. Lazima sauti ya Mungu iliongoze kanisa lake. Lazima tuwe na macho rohoni. Lazima vipawa vya Mungu vitende kazi. Kazi yetu ni nini? Ni kuhakikisha vipawa hivi na kile Mungu anachozungumza ndicho cha kweli. Ni kulinda vipawa hivi na kutafuta maarifa ya kujua hivi Mungu wewe ndio umesema na sisi hapa tunathibitisha, tunatamani, hatutamani. Maana unajua shetani anasema, shetani anazungumza na yeye, na kazi ya shetani ni kuiga vya Mungu. Shetani hana jipya, nikwambie. Vyote tunavyoviona anavifanya shetani, anaiga vya Mungu. Lazima tuelewe kupambanua roho inayozungumza na kusema. Wanasema kwamba Mungu ni wa amani. Ndio, Mungu ni wa amani, lakini kama ukidumu kutenda uovu lazima Mungu akutoe hapo. Tumesema nawe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara aseme mara ngapi huyu Mungu? Unajua binti anaweza akawa amevishwa pepo la kuwavutia wanaume. Ndio maana unakuta kwamba ni mtu anahubiri, lakini anapomtazama binti fulani tamaa inamjaa. Binti huyu amevishwa mamlaka ya kipepo ya kuvutia katika ulimwengu wa roho. Na unakuta kwamba ndani ya kusanyiko kuna maajenti ambao shetani anaweka, na maajenti hawa ni wanadamu, washirika wa kanisa. Kuna wengine ambao shetani anawatumia pasipo wao kujua. Yaani wanatumika na shetani, wao wanajua kwamba ni Mungu anawatumia, lakini kumbe ni shetani. Na kuna wengine maajenti ndani ya kanisa ambao wanatumika kabisa, wanajua kwamba wanatumika na shetani. Kuna shida sana kwenye huduma hizi za uimbaji. Hizi huwa shetani anaziwinda sana. Ndio maana usishangae kuona vijana wanaimba kwaya, lakini huyo anakula sauti ya kwanza, wana misemo, wanajigamba, huyo anakula katibu, mwenyekiti anafanya hivi. Vinaimba kwaya, vinatoka hapo vinaenda vinapapasana, vinatomasana, vinanyonyana mate, alafu vinakuja vinaimba Bwana ni Bwana. Vitu kama Lazima tuwe imara, tusiviruhusu ndani ya madhabahu ya Bwana. Vinanajisi hema ya Bwana. Huduma hizi za uimbaji hizi zina upinzani sana, shetani amezikalia. Ndio maana waangalie hata waimbaji wa sasa ambao walianza vyema zamani, waangalie tu kwa sasa, wengi wamepotoka. Angalia mavazi yao, angalia ni sebene tu. Zamani walikuwa wanaimba nyimbo tunasikia uwepo, lakini leo hii hata uwepo hausikii. Zamani walikuwa wanaimba sawasawa na neno la Mungu, lakini siku hizi ni maneno yao tu, ni nyimbo za faraja tu, nyimbo zao zinapigwa baa. Yaani ni mtu linakunywa bia linasikilizia tu wimbo unaitwa wimbo wa kimungu, lenyewe linasimulia bia, linasikiliza wimbo huo. Hivi hapo huyo ni Mungu? Huo wimbo kweli mtu aliingia katika maombi na kumtaka Bwana akampa huo wimbo kweli? Wimbo wa Bwana hata mataifa wanaposikia wanasikia kuogopa ndani yao. Lakini leo hii nyimbo zinazoimbwa ni za baraka tu, atakutoa hapa, atakusogeza hapa, siku moja utainuliwa. Utainuliwaje wakati unatakiwa kuokoka kwanza uinuliwe? Tuambie kwanza, sharti la mtu kuinuliwa katika ulimwengu wa roho ni kumjua Mungu kwanza. Mwambie mtu huyu kwamba aache dhambi ainuliwe. Sasa nitabarikiwaje wakati niko gizani? Usisikilize nyimbo tu, pima nyimbo yoyote unayosikia ujue kabisa hao wengi wengi wamepotoka, waimbaji wengi. Angalia kunyoa kwao kama majogoo, huku wameacha wako hapa tu, wamepruni huku na wanaimba. Angalia vinguo vyao, akitaka kwenda kuvua familia yake na mke wake waje wavute suruali toke, halafu eti anamwimbia Yesu Kristo. Hapana, lazima tuiseme kweli ndani ya kanisa, kila namna ya uovu upate kutoka. Lazima tulitangaze jina la Mungu. Hivi tutajitofautishaje na watu wa mataifa? Watajuaje kwamba huyu ni wa Mungu na huyu sio wa Mungu? Mbona kuvaa kwetu kunafanana nao? Wakati tunapomsoma Petro, maandiko yanasema hata Petro alipotembea wakajua ya kwamba huyu ni wa Yesu. Alipoongea wakasema mbona anaongea kama Yesu? Lakini leo sisi vijana kuongea kwetu ni maneno ya kishikaji, unajua mwanangu ni aje, ni kweli mliga, mambo ya kishetani na kipagani tu. Mtu aliyeokoka kweli kweli, hata kusema kwake kumeokoka, kutazama kwake kumeokoka, tembea yake imeokoka, mavazi yake na muonekano wake umeokoka. Wokovu ni nje na ndani. Asikudanganye mtu ya kwamba Bwana anaangalia roho. Chochote kilichoko katika moyo ndicho tutakachokiona nje. Injili ya kipagani lazima tuikatae. Wapendwa, huwezi ukawa na Yesu ndani halafu ukazalisha mataputapu. Nimezungumza, ninasema ya kwamba tutawatambua kwa matunda yao. Mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu ana upendo, ni mwaminifu ndani yake. Matunda ya Roho yamejaa, hata matunda ya nje yanayotoka, kwa sababu ndani yake kuna chemichemi ya neno la Mungu inayomfundisha utakatifu, inayofundisha dhambi ni nini, inayomwelekeza mwanangu, hii mambo sio ya kwangu, iondoe. Hivi visketi vifupi sio vya kwangu. Roho Mtakatifu anazungumza ndani ya mtu. Kama kanisa likikubali kukaa ndani yake, lazima kanisa liongozwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu asipokuwepo ndani ya kanisa, watu wataenenda katika mwili. Ni makanisa makubwa ninayaona, lakini ibada zake Mungu anapozungumza anasema sipendezwi nazo mwanangu. Wajapodhani kwa suti zao nitawasikia, wajapodhani kwa kwaya yao nitawasikia, lakini mimi Mungu ninapendezwa na utakatifu, ninapendezwa na haki, ninapendezwa na wema. Wajapotoa sadaka zao na watumishi wao hawawaambia kwamba sadaka ya wenye dhambi ni chukizo mbele zangu. Wao wanasema mnatamani kulindwa. Sikiliza, ulinzi kamili ni kuwa na Yesu ndani, sio kutoa sadaka. Sadaka yako inakuwa njema kama wewe unayeitoa huko ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana jaribu kufikiria ni mchungaji gani anayewafundisha watu wale na kuelekeza ya kwamba wanangu, ni muda ambao tunakwenda katika sadaka, lakini ninatoa tangazo hili ulisikie.
Wa Mungu analishwa na Mungu hata kama sadaka isipotolewa. Ninazungumza kwa habari ya injili kamili ya Yesu Kristo. Nakumbuka nilipokuwa Muleba, nilipokuwa maeneo ya siku moja nilikuwa na rafiki yangu ambaye niliachana naye, nilikuja naye hapa, ameenda Dar es Salaam. Tukiwa pale usiku nimelala, nataka nikupe tu ushuhuda huu ujue injili ya kweli ilivyo na vita. Hautabaki salama ewe unayetamani kumsema Mungu katika kweli. Lazima ujue kwamba uko katika vita wakati wote. Wapendwa, hii njia ni nyembamba, inahitaji kujikaa, inahitaji kujikaa. Wala sitamani kukutia moyo, maana ni kijana, ningali kijana, lakini mahali ambapo Mungu amenipitisha ni pagumu kidogo. Wapendwa, usione mtu anahubiri injili ukabarikiwa. Ziko gharama, funua makovu yake, muulize umewekezaje. Sio jambo la usiku mmoja. Nikiwa nimelala siku moja usiku, mara ghafla katika ulimwengu wa roho nikaota ndoto niko kwenye hatari fulani, lakini mara ghafla nikaona nimenyanyuka, nimepaa kwenda mbinguni sivyo kawaida. Nikaamka, nikaomba, nikatoka nje, nikarudi. Ilipofika saa 11 alfajiri kukatokea kitu ambacho ni kama Mungu alikuwa ananiambia amka, lakini mimi nikawa mzito, ikabidi niamke. Nikaenda sehemu nilipokuwa nimeweka begi langu, nilikuwa ugenini huko. Nilipofika, bahati nzuri nilikuwa na simu yangu ambayo inawaka tochi sana. Nilipokuwa nataka kwenda kuchukua nguo fulani, napeleka mkono, ninakuta nyoka mkubwa ni kama amenisubiri. Yaani ni kama mtu aliyekuwa anajua kwamba sasa kuna chakula kinakuja. Nyoka anatoa ulimi mweusi, yuko amekaa kwenye boksi langu la kamera hivi. Nilikuwa nimeweka hapo. Yaani ni vita ambayo kama sijui nyoka angenigonga nisingebaki sana. Lakini Mungu akanipa taarifa, na ndiko kule kuokoka ambako kulionekana nimepaa katika ndoto. Vita hiyo haikuishia hapo tu. Siku nyingine tena kama siku mbili zikapita, mimi nilikuwa ndani, nimewahi kupumzika, rafiki yangu alikuwa ofisini, maana tulikuwa tunafundisha shule moja sekondari. Sasa mimi nimepumzika mapema, yeye alikuwa bado kuna anaandika andika vitu vya wanafunzi. Alipokuja saa 6, kumbe mimi nimelala. Kumbe nyoka alikuja muda niliolala, anataka tena kuingia ndani. Nyoka wa jinsi ile ile. Yaani yule rafiki yangu alimkuta ni kama mtu ambaye amegonga hodi, halafu ameshindwa kufungulia, amekaa na mngojea yeyote anayekuja. Akamkuta akamua. Vita ni kubwa, lakini Mungu wetu ni mkubwa kuliko vita. Ukielewa njia uliopo, hautaogopa vita yoyote itakayokuja mbele yako. Na ndio maana ninasema tafsiri ya wokovu ni kusema liwalo na liwe. Kila mtu hujaribiwa kwa kadri na imani yake, bila kujali umri, lakini kwa jinsi unavyomwamini Mungu ndivyo Mungu atakavyokujaribu aone upendo wako ulivyo kwake. Je, unasema nampenda Yesu tu halafu linapokuja hili unalialia? Mungu anataka kupima imani yako. Na mimi niwaambie tu, ninapokuwepo mahali popote mnifahamu na mnielewe. Mara nyingi huwa siwezi kuzungumza, huwa ninakaa tu kimya. Unaweza ukadhani sijui kitu, lakini ninajua kinachoendelea. Mtu wa Mungu wala sio kuzungumza huku na huku, mijadala, maneno. Siwezi, huwezi ukanikuta mimi nimekaa pale center, Simba Yanga jana, yeye, yani akaenda akacheza, huwezi ukanikuta. Huwezi ukanikuta napiga stori za kizembe, sijui unajua bwana mshikaji wangu wewe vijana. Hapana, siwezi. Mtu wa Mungu hana mizaa mingi. Ndio yake ni ndio, hapana yake ni hapana. Maandiko yanasema ndio yenu na iwe ndio na hapana iwe hapana. Hayo mengine yanatoka kwa yule mwovu. Yaani kama ndio yako isipokuwa ndio na hapana yako isipokuwa hapana, ukizungumza chochote kingine cha kujitetea kinatoka kwa shetani. Ndio zetu ziwe ndio na hapana zetu ziwe hapana. Wengi tunataka nguvu za Mungu, lakini tunakwepa gharama za kuwa na huyu Mungu. Waulize watangulizi wetu kina Moses Kulola, mapito aliyoyapitia hayakuwa ya kawaida. Waulize makovu aliyonayo. Si jambo la kusema tu kijana ninataka kuhubiri kama Moses Kulola. Uko tayari kubeba gharama?
Nahitaji kuwa na nguvu za Mungu, hata nikisema kwa jina la Yesu shetani anaondoka, ni gharama. Unahitaji kuhubiri injili ambayo inabariki watu na watu wanaokolewa katika kweli, ni gharama. Wana wa Skewa hawakutaka gharama, wala hawakutaka kuokoka. Wakasema sasa wale jamaa tunawaona wanahubiri, Bwana wanasema kwa jina la Yesu alafu wanatoka, na sisi hebu tuende. Maandiko yanasema wakaenda kwa jina la Yesu anayehubiriwa na kina Paulo, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na kina Paulo. Lakini maandiko yanasema pepo liliwalalua lalua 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 lalua. Jina la Yesu linafanya kazi likitajwa na mtu aliye sahihi katika mazingira sahihi. Hapo ndipo naliona jina la Yesu linatenda kazi kwa ukubwa. Mtu anaweza akalitaja jina la Yesu likatenda kazi hata kama sio sahihi, kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Na ndio maana unaweza kukuta hata mlevi anahubiri injili na watu wanaokoka. Mungu anahitaji kutukuzwa. Wasiponiimbia hao wanaponishangilia, nitainua hata mawe yatafanya hivyo. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Amen, amen. Nikupe tahadhari kidogo. Msio wasikiaji wa neno tu, bali watendaji wa nini? Ukitaka kuona matokeo ya tunachojifunza, nenda kukitendee kazi. Itakuwa ni hasara kama ukisikia, hata kama ulipiga makofi namna gani, lakini usipokitendea kazi hakitakusaidia. Tukitendee kazi neno la Mungu. Maandiko ndivyo yanavyosema pia katika Mathayo 7:24 ya kwamba mtu alisikiaye neno na kulitenda amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Unaona? Lakini mtu alisikiaye neno lake asilitende amefananishwa na mtu na mpumbavu aliyejenga nyumba juu ya nini? Ya mchanga. Kwa hiyo mtu anayelisikia neno asilitende, huyu ni mpumbavu. Na huyu anayelisikia neno la Mungu analitenda, maandiko yanasema amefananishwa na mtu mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu hili litafanyika kuwa baraka kwetu kama tukilitendea nini? Kazi. Na nishauri kitu ambacho amekizungumza Baba, Roho Mtakatifu akawa amenikumbusha. Unaona jinsi tunavyojifunza haya masomo, uwe na tabia ya kurudia rudia, hata kama ni mara 6 mara 7, kuna vitu utaendelea kuvifahamu zaidi. Maana unaposikia mara moja hapa tu, kuna vitu ambavyo utavisahau, utanasa hiki kingine utakisahau. Lakini kwa mfano ukiwa nalo ukawa unapika, unasikiliza, unasikiliza, unasikiliza leo na kesho, usilichoke neno la Mungu. Ikifikia tu ukachoka neno la Mungu, wewe umekufa. Usilizoelee neno la Mungu. Neno la Mungu ni jipya kila tunapoitwa leo. Mimi mtumishi fulani alinifundisha akasema, hebu nenda hata mtandaoni, nenda kadownload zile audio za Biblia ya sauti. Unaweza ukawa hata umelala ukaiweka ile kwenye simu, inaanza Yohana Mtakatifu 1 hapo mwanzo, inamaliza mpaka sura. Kuna kitu kinajengeka kila siku ndani yako, kila siku ndani yako. Kuna vitu neno la Mungu linakaa, unajua. Hivyo ndivyo tunavyojifunza. Kuwa na Mungu ni gharama. Haya ndio tunayozungumza. Wewe weka tu nyimbo za watu waliokufa au wanaoimba wanakata viuno kwa sasa. Na ukienda mtandaoni, chochote cha kusikiliza, muombe Mungu akusaidie wapi wa kuwasikiliza. Maana wengi huko wamepotoka na wana makanisa makubwa na ni manabii. Wewe mwenye smartphone, bando lako unalimalizia wapi? Facebook kuangalia mashoga zako wameposti nini? WhatsApp kuangalia status za posti za machambo, wengine ni za wapenzi wao kuachwa, ndio unaangalia hizo. Weka status waambie watu Yesu anarudi. Weka status waambie Yesu anawapenda waokoke. Tutumie mitandao ya kijamii kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Hata kama una shida mitandaoni, mama, sio mahali pa kueleza shida yako. Maana wengine wanatumia lugha isiyolenga kueleza shida zao mtandaoni. Ipo siku tu na mimi nitafanikiwa. Yaani hapo anarusha jiwe gizani kwa mtu fulani anayejua kabisa ataona status yake. Wengine zimekuja hizi zinaitwa memes. Nilimwambia Jumapili kwamba simu hizi ni nzuri, lakini kama tukizitumia vibaya zitatupeleka jehanamu. Kama unaona rafiki yako anaposti vitu visivyoeleweka, ni afadhali ukamblock, ni afadhali ukamunifollow. Wewe Kama unataka kujua, nenda Facebook uone. Ukifungua tu page, picha zitakazokuja ni za wadada walio uchi, wengine maneno yanaandika, ni ukahaba wa sherati tu ndio aliyojaza mioyo ya vijana. Leo hii kijana asiyeonekana na mpenzi anaonekana kuwa mjinga. Na mimi ninaposoma maandiko sioni mahali ya kwamba baraka Mungu nimesema nitakupa mpenzi. Maandiko yamesema Mungu atanipa mke, tena mke bora. Lakini sioni mahali pa mpenzi. Ni ukahaba tu. Baby, sweet, honey, my love. What is that? Mambo ya kishetani, tusichokwe na dunia. Ninakutazamisha mazingira ya kulinda uwepo wa Mungu. Dawa ya dhambi ni kuondoa vichocheo vya dhambi. Maandiko yanasema moto hufa kwa kukosa nini? Kuni. Ukitaka moto ufe, ondoa kuni au usichochee. Sasa utaishindaje dhambi hiyo wakati bado marafiki zako maneno yao wanayozungumza ni kikahaba? Ondoka. Unajua, nikupe siri moja, maandiko hayo huwa tunayasoma tu lakini hatujui maana yake. Maandiko yanasema ya kwamba itakuwa ni hasara, ni afadhali ukaingia mbinguni huna mguu mmoja, jicho lako likikosesha ling'oe, kuliko kwenda na macho mawili jehanamu ya moto. Anapozungumza jicho, anapozungumza miguu, anapozungumza kiungo chochote, anamzungumzia mwanadamu. Maandiko yanasema sisi ni viungo katika nini? Mwingine ni kichwa, mwingine ni mguu. Jirani yako akikukosesha muondoe, asije akawa sababu ya wewe kuikosa mbingu. Rafiki yako akikusumbua, mwambie rafiki, ulinikuta na Yesu, usiniondolee Yesu wangu. Tamaa yangu na shauku yangu ni huyu Yesu niliye naye. Tumia gharama na fedha Mungu alizokupa kumlinda Yesu uliye naye. Ukristo ni kujitenga. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi sivyo sawasawa. Sisi tunamwabudu Mungu mmoja. Mungu yupi? Sisi hatujui unayemtaja. Unamtaja Mungu lakini hatuna uhakika na Mungu unayemtaja. Maana hata shetani ni Mungu wa dunia hii. Je, kama unasema Mungu lakini unamaanisha shetani? Usichangamane na giza. Jitenge Mkristo. Sisemi ujitenge kiasi cha kutokushirikiana nao katika jamii. Tunashirikiana katika mambo mema, lakini tunapokuja katika swala la kumlinda Yesu na imani yako, ni lazima uwe mkali. Hatufanyi wokovu kwa sababu ya watu, kwa sababu wokovu si wa watu bali ni wa Mungu. Sasa nimpendeze nani? Kina Petro wakawaita katika baraza, wakawaonya, wakawaambia, tunawapa onyo, msimhubiri huyu mnayemhubiri. Je, tuwatii ninyi au tumtii Mungu? Yaani hapo ndipo walipopata ujasiri wa kwenda huko na kupaza sauti hasa. Wapendwa, majaribu yanatuimarisha, usikwepe kujaribiwa. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 10:13, jaribu alikumpata mtu lisilo kawaida ya wanadamu, ila kutokana na hayo Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kuliko mwenzao. Hakuna jambo lolote utakaloweza kulipitia maishani mwako litakalo kuzidi uwezo wa kulibeba. Mimi nikwambie, hakuna. Kila lolote linalokuja mbele zako, tamani kuona ya kwamba wewe ni mshindi. Na hakuna jambo lolote unaloweza kulipitia ambalo mtu mmoja duniani hajalipitia. Kuna mtu amelipitia jambo hilo unalolipitia. Nikakutana na ushuhuda wa mama mmoja aliyekuwa katika ndoa miaka 8. Mama huyu alikuwa anampenda Mungu kweli kweli, lakini mume wake alikuwa hajaokoka. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinatokea, mume wake huyu anafanya ujinga kiasi kwamba anamletea wanawake katika kitanda chake. Lakini mama huyu hakuwahi zila ndoa au hakuwahi sema ninafungasha mabegi naenda nyumbani. Mama huyu aliyajua maandiko, akasema wako wapi wanawake waombolezao kwa ajili ya ndoa zao? Akapiga magoti akamlilia Mungu akingoja wakati wake. Mwaka wa 8 ndipo baada ya mume wake kufanya hayo, akaja kushangaa moyo huu mama, akasema, mama, na mimi leo nimeokoka. Hebu fikiria, mwaka wa 8 anaokoka, mwaka wa 8. Jaribu kufikiri kama angekata tamaa mwaka wa kwanza. Jaribu kufikiri kama angekata tamaa mwaka wa pili. Jaribu kufikiri.
Wake na ndoa ingevunjika. Na ndio maana maandiko yanatuwaza sisi au ninyi wanawake ya kwamba muishi na waume zenu kwa mifano, maana kwa jinsi hiyo wanaweza kuokolewa pasipo lile neno. Hata kama mmeo hajaamini, panapotakiwa kumtii, mtii kwa heshima zote na adabu. Huwezi jua siku moja ni lini. Vumilia, ni kikombe chako lazima ukishinde. Mwombee, usiende kusema maneno pembeni, tutaushangaa wokovu wako. Na tunapojifunza kwa habari ya maombi yenye majibu, tunazungumza tunasema kwamba hatuombi tu ili tujibiwe, bali hata pale hatuoni majibu bado tunaendelea kuomba tu. Tunaomba nyakati zote. Tunapoona ni kimya, sisi bado spidi yetu ya kuomba mbele za Mungu ni ile ile, maana hatujui kusudi la Mungu ni lini na siku gani. Maandiko yanatufundisha, anasema imewapasa kumwomba Mungu wala msikate nini. Anatolea mfano wa mama aliyekuwa anadai haki yake. Maandiko yanasema alimwendea siku ya kwanza, mwaka wa kwanza, miezi ikapita, miaka ikapita, lakini yule mama mjane hakuchoka. Matokeo yake yule kadhi dhalimu anakuja anasema, huyu mama amenisumbua vya kutosha, ngoja nimpe haki yake asije kanisumbua. Sasa ndivyo ilivyo hata katika maombi. Wewe omba tu kwa jinsi Mungu anavyoona mwendelezo wako katika hilo unaloliomba. Maana Mungu, tutajifunza katika kipengele kinachofuata, anaangalia maanisho lako na nia yako ya ndani. Wakati mwingine unapeleka haja hiyo kwa sababu ya nia yako, kwa hiyo si rahisi Mungu kukupa. Anaangalia mwendelezo wako wa kuomba jambo lile. Mwomba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, utaacha kuomba kwa sababu hujapata? Hapana, lazima utaendelea kuomba mpaka majibu yatakapopatikana. Yamkini maombi ya leo ni uzima wa kesho, lazima tuombe. Yamkini maombi ya leo ni salama ya ndoa ya kesho, lazima tuombe. Yamkini maombi ya leo ndiyo yanayotulinda. Maombi uliyoomba mwaka jana yamkini ndiyo yanayokulisha leo. Ni lazima uendelee kuomba mbele za Mungu. Maombi lazima yalete matokeo, maana Mungu si dhalimu, lazima ajibu haja zetu. Kuomba sawasawa na neno la Mungu. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Maandiko yanasema, umeona vema, maana mimi naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Mungu anaangalia nini? Neno lake ili apate kufanya nini? Ina maana usipeleke maneno yako mbele za Mungu. Peleka neno la Mungu kwa habari ya haja ya shida yako. Na Mungu hana maneno, Mungu analo neno. Nisome andiko la mwisho, alafu tutakapokuja tutaenda katika kipengele cha pili ili tumshukuru Mungu kwa somo hili kwa sehemu. Isaya 55 na mstari wa 11. Nisome hapa, alafu neno hili litakuwa neno langu la mwisho. Isaya 55 na mstari wa 11. Nianzie ule mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi,
Bali Mungu huinywesha ardhi na kuzalisha na kuchipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11 ndiyo muhimu. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Hebu nirudie huu mstari wa 11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Mungu analiangalia neno lake kuliko chochote ili alitimize. Kama mtu ambavyo anaweza akaomba sawasawa na neno, itakuwa ni rahisi mtu huyu kutendewa, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake. Tulisoma Jumapili tukasema katika Zaburi ya 138 na mstari wa pili, tukaona kwamba Mungu amezikuza ahadi zake kuliko jina lake.
Ina maana Mungu analiangalia neno lake kuliko chochote, kuliko hata utukufu wa jina lake. Alichokisema lazima kitokee. Ina maana wewe ukifahamu kile alichokisema Mungu na ukamwomba Mungu, na ikiwa ni mapenzi ya Mungu, hakika ni lazima Mungu atatenda, kwa sababu Mungu kamwe kauli yake haijawahi kuwa hapana aliposema ndio. Akisema nitakupa, atakupa kama utakaa katika sehemu aliyokuambia. Kwa hiyo neno la Mungu lazima litimize kile alichokituma. Neno la Mungu lazima litimie. Sasa ndio maana tunatakiwa kukaa makini sana, tuweze kuhakikisha tunakaa katika neno la Mungu ili hata haja za mioyo yetu zijulikane na Mungu. Kumbuka, tukikaa katika neno la Mungu hatutaomba mapenzi yetu, bali kila tutakaloliomba itakuwa ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiyo mapenzi yake. Maandiko yanasema katika Yohana Mtakatifu sura ya 9 na mstari wa 31 kwa habari ya Mafarisayo wale, Wayahudi wale, baada ya yule mtu kipofu kuponywa kwa tope la mate ya Yesu, wakaanza kuuliza aliponywa ponywaje, ilikuwa kuwaje? Lakini katika mstari wa 31 walipokuwa wanajiuliza maswali mengi, maandiko yanasema hawa ni Wayahudi ambao wanamkataa Yesu. Sasa wanazungumza maneno haya, wanasema hivi: twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mwenye kumcha yeye na kuyafanya mapenzi yake amsikia huyo. Hawa ni Wayahudi ambao wanapinga injili ya Yesu, lakini wanaelewa kabisa ya kwamba kumbe maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Na tena wanasema ya kwamba ikiwa kama mtu huyu ni mwenye dhambi, mbona alipona? Na kama angelikuwa ni mwenye dhambi, maandiko anasema ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mwenye kumcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake amsikia huyo. Kitu ambacho nataka nikuonyeshe hapa ni mambo haya mawili. Wanasema hawa Wayahudi wanazungumza, mtu akiwa mwenye kumcha nani na kuyafanya mapenzi anamsikia. Ina maana kumbe Mungu anamsikia mtu mwenye kumcha yeye na kuyafanya mapenzi yake. Mapenzi yake ni yapi? Ni neno lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nielewa kanisa la Bwana. Lazima kanisa lijengwe katika neno. Na ndio maana katika kizazi hiki cha wokovu wa kisasa wanakuja wahubiri wengine wanakuja tena wanasema madhabahuni, wanasema wewe wala usijali, hilo neno waliandikiwa Waefeso, hilo neno waliandikiwa Korinto, kufunga kitambani kanisa lile, wale wanawake walikuwa na kiburi, kwa hiyo walikuwa wanaandikiwa. Neno lolote lililoandikiwa hapa ni la kwetu, wala sio la Wakorinto wala sio la Waefeso. Paulo anasema hivyo ndivyo iyapasavyo kuenenda makanisa yote ya Bwana. Hakuna neno la Korinto wala Waefeso. Usidharau neno la Mungu, hata kama neno lile alizungumza Farao, lina kitu cha kujifunza katika kanisa la Bwana. Amina, watumishi wa Bwana. Lazima tuyaelewe haya. Kwa siku ya leo tumehitimisha kwa sehemu kuangalia maombi yenye majibu kwa njia hii ya kwanza ya kuomba sawasawa na neno la Mungu. Ninatamani kukuona ukifanya bidii katika kusoma maandiko matakatifu. Tafuta Mungu ameahidi nini katika hicho unachokihitaji. Peleka haja ya moyo wako mbele za Mungu kupitia neno. Chochote unachokihitaji kiko katika neno. Ziko ahadi za Mungu, ziko baraka za Mungu. Wewe kazi yako ni kuangalia Mungu amesema nitende nini. Amesema niwe mtakatifu. Unajitahidi kuhakikisha kwamba maandiko yanasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Unasikia maandiko yanavyosema tafuteni kwa bidii. Ina maana kumbe sio jambo la kawaida, inahitaji bidii. Ina maana utakatifu ni bidii. Hata kama jirani yako amekukosea, fanya bidii kutengeneza naye, kwa sababu wewe ndio unayejua siri ya mbinguni na wewe ndiye mwenye uhitaji. Huyo mwenzako aliyekukosea, aliyekukwaza, yeye hata hana mpango kwenda mbinguni. Wewe unayejua, tafuta amani na yeye. Na ushuhuda wa mama fulani. Mama huyu alikuwa anaishi kama labda hii nyumba yake hii, tuchukulie mfano, hii ni nyumba yake kanisa hii. Alikuwa na jirani ambaye nyumba yake iko upande wa pili, na hapo alikuwa anatenganishwa na barabara. Mama huyu wa upande wa huko alikuwa ameokoka. Sasa huyu jirani wa kule alikuwa hajaokoka.
Kwa hiyo huyu jirani wa kule alikuwa na mbuzi ambao yeye anawafungulia, wanakimbia kwenye malando ya shamba la huyu mama aliyokoka, wanakula. Mama huyu anamfuata kwa upole, kwa unyenyekevu, anamwambia, ndugu yangu, funga hawa mbuzi wako, wanakula malando yangu. Akafanya hivyo siku ya kwanza, akafanya hivyo siku ya pili, siku ya tatu mambo yakamshinda. Akasema liwalo na liwe. Huyu mama aliyeokoka akajifunga kanga kiunoni, akasema leo ndiyo mechi Simba na Yanga itakwenda kujulikana. Mimi nimekwambia sana, lakini ona sasa mbuzi wako amekuja huku. Mama huyu akakosa tunda la uvumilivu, akashindwa unyenyekevu. Yani akasema hata kama umeokoka jamani, hapa huyu mama amezidi. Kama wewe unavyosema ya kwamba kwa hili ulilonikosea sitakusamehe. Mkristo hana neno la hivyo. Petro akamuuliza, nimsamehe ndugu yangu mara ngapi? Hata 7 mara 7? Yaani Petro yeye aliona kwamba akimsamehe sana huyu mtu 7 mara 7, yani mara 49. Yeye Petro anasema hicho ndio kipimo changu Yesu. Lakini Yesu anamwambia sio 7 mara 7 tu, 7 mara 70. Maana yake ni nini? Petro, hakuna mwisho wa kusamehe. Samehe, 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 samehe. Hakuna jambo ambalo mwanadamu anaweza akakutendea usimsamehe. Samehe. Mkristo, samehe. Uzuri wa mbingu tunaujua sisi. Lazima tufanye kwa gharama. Tusamehe. Kumbuka maandiko yanasema amsameheaye ndugu yake na Mungu atamsamehe. Siposamehe, jua ya kwamba hauna msamaha na wewe pia usamehe. Tengeneza na ndugu yako. Na haya mambo ndiyo yanayozuia hata wakati mwingine majibu Mungu kutenda, kwa sababu kuna mtu unaye moyoni mwako. Mungu atakujibuje? Nimalizie ushuhuda wa mama huyu. Mama huyu akajifunga kanga, akasema sasa leo mama tunakwenda kuonyeshana misuli. Maana yake ni kwamba wanaenda kupigana, sababu sasa uvumilivu umemshinda. Akaamua kwenda. Namshukuru Mungu kwamba Roho Mtakatifu ameleta gari, mfano utakuwa ni mzuri. Alipokuwa anaenda kukatokea gari kama hivyo, ghafla ikampitia ikamgonga huyu mama mlokole akafa. Nikuulize swali, huyu mama mlokole alienda wapi? Mbinguni au jehanamu? Kwa nini? Unaona jambo dogo tu inavyoweza kumgharimu mtu. Hebu angalia, umevumilia mara ngapi? Miaka 10, kesho ndio ukosee. Samehe, vumilia, ngoja. Mama huyu akaikosa mbingu kwa jambo dogo tu kama hili. Na ndio maana wako wengine wanakuja na ulokole wa kishamba, wanasema kwamba kuna dhambi kubwa wala ndogo. Mbele za Mungu hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Aliyeua ni sawasawa na aliyesema uongo. Sote tutahukumiwa kwa neno la Mungu. Limezungumza nini? Ulifanya hivyo? Amina, watumishi wa Bwana. Tusimame juu. Mungu wetu ametufundisha mambo mengi kwa sehemu. Sijajua wewe umetoka na lipi katika haya, lakini naamini Roho Mtakatifu ni mwaminifu kwa kitu ambacho amenena nao. Wewe mwenyewe sasa unaweza kujua raha ya wokovu ulio nao na kuja ibadani siku ya leo. Neno hili ungelisikiaje kama usingelikuja leo? Lazima uelewe jinsi gani Mungu anavyokupenda. Tunaenda mbele za Mungu kwa ombi moja tu, wala hatutakuwa na maombi mengine. Kumwambia Mungu asante kwa sababu umenena nasi tangu Jumapili hata haya yako ambayo Mungu amekufundisha. Sijui hata mimi ambaye ninatumika kama chombo, yako mambo ambayo Mungu anaendelea kunifundisha nikiwa hapa hapa. Maana neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu linakata huku na huku. Kuna haja ya kumwambia Mungu asante. Maandiko yanasema katika Hesabu ya kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala sio mtu ajute. Alichokiahidi Mungu kupitia neno lake lazima kitimie, hata kama kitachelewa kwa jinsi gani, lakini ili mradi ni Mungu ameahidi. Sisi kama kanisa la Bwana tutangoja. Nataka nikwambie kanisa la Bwana, wajapokuona kama umepotea, kama una akili, nyamaza kimya. Ili mradi unajua njia uliyopo ni salama, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana, muokoe mtu huyu maana hajui alisemalo. Mungu wetu ni mwema sana. Baba yangu wa mbinguni, Yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata. Oh Baba yangu, yanipasa nipasa, isingekuwa ni wewe, nisingelipata. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata. Isingelikuwa likuwa ni wewe, nisingelipata. Isingelikuwa ni wewe, kuwa ni wewe, nisingelipata. Isingelikuwa likuwa ni wewe, nisingelipata. Isingelikuwa ni wewe, kuwa ni wewe, nisingelipata. Isingelikuwa likuwa ni wewe, nisingelipata. Isingelikuwa ni wewe, kuwa ni wewe, nisingelipata. Isingelikuwa likuwa ni Raba seketerebasa. Isingelikuwa likuwa hapa ya masi namoribosa ikas Arabaseketerebos Kandaribos Mandoribaseketerebos. Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Adonai Elohim Bwana Yesu, tuko mbele zako, watoto wako e Bwana, ukipaza sauti zetu, kutoa shukrani zetu mbele zako. Hakika Baba, isingelikuwa ni wewe, isingelipata wokovu, isingelikuwa ni wewe, isingelikuwa hivi nilivyo, isingelikuwa ni wewe, ingelienda kwa nani? Oh Bwana, nakushukuru Mungu, atangaza fadhili zako, atangaza uzuri wako, atangaza neema yako kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuniona, asante Yesu kwa fadhili zako, asante Bwana kwa nguvu zako. Wao wanataja magari, wao wanataja majumba, lakini mimi nalitaja jina lako Baba. Umeinuliwa juu. Haleluya.